Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili uwe kwanza kabisa kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kuzipenyeza kupitia Majanta Online TV. Bwana, moja kati ya story ambazo zinaendelea kutambaa katika mitandao mbalimbali za kijamii katika dirisha dogo hili la usajili ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, ambako stori zao zimekuwa nyingi sana. Sasa taarifa za ndani kabisa kutokea chanzo cha kuaminika zinasema kwamba tayari wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha weza kumalizana na Robi Manzoki, lakini akiachana na hivyo tayari wamekwisha weza kumalizana na Saido Ntibazonkiza. So ni moja kati ya sajili ambazo zinasemekana huenda zikatimia katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini pia nikufahamishe tu moja kati ya sajili ambazo zimekuwa zikiongelewa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Vipi kuhusiana na ishu ya mwamba aliyetesa sana kutokea pale Msumbiji, Maputo, au sio? Namzungumzia Luis Jose Miquissone, wengi wakimuita Konde Boy. So moja kati ya story ambazo zinaendelea pia, lakini Try Again ambaye ni moja kati ya viongozi wa Simba Sports Club ameweza pia kukanusha swala hilo na kusema kwamba taarifa zinaendelea kusema hivyo, lakini ishu nzima ya Luis Jose Miquissone hiyo imegonga mwamba na Simba Sports Club tayari wamekubali kumkosa Luis Jose Miquissone. Lakini sajili ambazo zinatajwa sana ni kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, lakini pia dili la Cesar Manzoki. So moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa sana bwana, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kabisa kwenda kupata update zote ambazo tunakusogezea kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.